Sijui lini ndo itafikia FARDC wanajeshi wa Congo wanipatie pumziko hivi kwamba niache kuwaongelea mabaya. Manake kila hatua ya mafanikio ambayo wazalendo wamekuwa wakiyapata vitani, pale wanaposogelea kwa ajili ya kusema kwamba eti wafikie mafanikio, basi watakao kuja kuwaponza sio wengine, badala yake ni FARDC. FARDC ndo imekuwa ikiwaponza wazalendo. Ni wazi na ni kweli, katika kila hatua wazalendo wanapigana na adui yao ambaye ni M23, lakini adui yao namba 2 ni FARDC. Sikiliza jinsi ilivyokuwa. Unajua habari zimekuja kuja hapa, mwisho siku nimelazimika nini niangalie. Walikuwa wameshashika Kavumu. Unajua Kavumu ndio pale kuna airport. Na unakumbuka toka kipindi cha mwanzo hata wenyewe M23 walivyoshika, walivyoanza walikamata kwanza Kavumu kwanza. Kavumu airport sijui nini wakakamata. So walivyokamata wazalendo nao ilibidi nao pia waende pale pale, ndio tuanzie hapa tukamate. Wakama wamekamata Kavumu na mji wa Kavumu, basi ikabidi nini? Hakuna tena msaada unaweza kupatikana kupitia ndege. Hakuna ndege zinazoweza kuruka au kudema. Sasa kilichofanyika ni pale ni kwamba Rwanda iliagiza meli baton tano, meli tano. Can you imagine? Meli tano ndio zimeagizwa kwenda kupambana Bukavu. Unajua kuna ziwa pale. Sasa ile ziwa ndio imetumiwa kwa ajili ya kwenda nini? Kupambana na M20 na wazalendo. Manake Wanyarwanda, Rwanda imetumia meli tano ndo zimeenda kwa ajili ya kupambana na nani? Kwenda kupambana na wazalendo. Swali la kujiuliza, how waliweza meli zinaenda slow, meli zinaenda slow, hazinaga ile speed sijui nini, pamoja na zile mavedete ndio walizokuwa nazo, lakini well, wanajeshi walikuwa wameenda, meli tano ndo zinaenda, alafu zina mavedete pia zinazoenda kasi nini, vitu kama hivyo. Can you imagine? Wanaingia mpaka wanaingia kabisa kwenye ardhi ya Congo na wanaachwa mpaka wanatua. Wanatua ndo wanaenda sasa kuanza kufurusha watu. Kosa ni kwa nani wakulaumika? Ndio kwa maana nakwambia tena kwamba wakulaumika hapa ni FARDC. Wazalendo wanapopigana wamekuwa wapewi zile silaha za kutosha, miundombinu, na ni vijana tu ambao wameingia kwenye vita huku wakiwa na maumivu ya kusema kwamba hatutaacha nchi yetu iondoke. Kwa hiyo experience sana ya kivita hawana. Naomba nielewe hapa, experience kama vile tu ya mwanajeshi vile, wazalendo hawana, wengi wao hawana. Baadhi yao ndio wanayo, kama vile labda unaweza kusema Yakutumba, William Yakutumba na wale mageneral wa juu juu wale ndio. Lakini hao vijana ambao wanajiingiza ingiza, wanaingia tu kwa mapenzi na huzuni, hasira ya kuona kwamba bana, okay, tusipojitetea sisi wenyewe hapa nchi itaondoka. Kwa wameingia, wanaweza kuwawezesha sana kwa ajili ya kuwalinda. Yaani FARDC ndo walitakiwa kuwa na walinda wazalendo kwa kila hatua ambayo itaenda. Sasa kwa mfano kwenye hili swala wangewalindaje? Wameshashika pale. Okay? Wameshashika. FARDC ina madarubini, Ina majimel, ina vitendea kazi, ina mandege. Meli zinakuja. Okay? Meli zinavyokuja wanakuwa wako informed kwamba kuna meli zinazokuja kule. Wakifanya mawasiliano hawajibizani. Kwa nini wasipandishe ndege wakaenda kulipua zile meli? Au na watupia bomu na vita inapita inaishia pale. Lakini meli zilitoka mpaka zimekuja kutua. Can you imagine? Zimetua. Hapo hivyo wakulaumu bado ni nani? Mnakumbuka swala la ceasefire? Kwamba wazalendo walikuwa wameshajikaza kwamba bana wamefikia mafanikio, mwisho siku ceasefire ikakuja, wakawa kwenye ceasefire. The same thing ambayo imehappen leo. Bukavu ilikuwa imeenda kushikwa. Lakini kilichotokea ni nini? Hawa wamekuja kupitia njia ya meli. Njia ya meli, really? Na mnawaacha kweli watu wako kwenye maji? Kwenye maji pale hawana, yani kwenye maji ndo sehemu ambako yani hawana kabisa nguvu ya kutosha. Unawapiga pale pale, unatupa bomu inawashika. Watakao ingia kwenye maji waanze kuogelea, sio wote ambao wanajua kuogelea. Lakini mnawaacha wanajeshi wa Rwanda wanaendelea kuingia kweli kweli, wanaingia mpaka wanafika, wanatua na wanaanza kupigana. Are you guys serious? Vitu gani lakini mnaendelea kuwatendea? Okay, vitu gani mnaendelea kuwatendea watu? Kuna huyu jamaa ambaye anaitwa nimefuatilia hapa jina lake, anaitwa Gilles Banza, ambaye ndo kwamba eti ndo kiongozi ambaye anahusika na swala la nani la Ni general ambaye anahusika kwenye na FARDC, kiongozi wa mashambulio ambaye yupo kwenye operation pale. Jules Banza, una tatizo gani jamaa? Umeshaongwa na wewe? Sema kama umeshaongwa tukusikie. Maana kile kinachofanyika pale tunahitaji maelezo kabisa ya halali kwamba maana ilikuweje meli mpaka ikatua. Mnaiona tu inatua, mnaiona ilikuweje? What happened? Nini kilitokea? Ni lazima uje na majibu bana, uje na majibu yanayoeleweka. Unajua Walikale, kilichofanya Walikale kwamba M23 waamue kukimbia baada ya yote ni baada ya kujikuta kwamba njia yao ya kuwapatia vitendea kazi, ndege, airport nini ilivyobamizwa, ndege zikawa zinaripuliwa pale, wakasema bana, hii ngoma haisomi bana, hii ngoma haisomi. Wakalazimika kurudia kukimbia na kukimbia na kukimbia. Asikudanganye mtu kwamba eti Walikale walitoka pale kwa hiari. No. Walikale kuna vita vilipiganwa kweli pale. Vilipiganwa, mwisho siku M23 wakashindwa nguvu, wakaamua wakakimbia. The same thing ambayo saizi ilikuwa imesha happen Bukavu. Njia zote zilikuwa zimeshafungwa, lakini kwa nini hamkufunga njia ya maji? Na njia ya maji pamoja na yote mnaona ile maboti yanakuja kule, mameli yanavyokuja kule, kwa nini msiaripue? Ndio pale unapoona kwa wanawake FARDC hawa ni wakuchapa fimbo sana. Yaani FARDC wanatakiwa wachapwe fimbo sana. Lakini ndio hivyo, wazalendo, endeleeni kuendeleza bidii zenu zile zile. Manake mimi kila siku nimekuwa nikisema hapa kwamba Kongo haipigani na M23. Kongo inapigana na Rwanda. Rwanda ndo tunapigana nayo. Kwa hiyo kama Kongo inapigana na Rwanda, ni lazima Rwanda awajibishwe. Tena sisi hamna shida, tutamwajibisha kwenye nchi yake. Hatutaki tena vikwazo vingine, masanction. Sisi tumeshapigiwa sanction. Unajua vipindi vilivyopita hapa tumesema kuhusiana na masanction, right? Masanction Kongo imeshapigiwa za kutosha kwa sababu ya tabia za watawala waliotangulia. Sisi tena hatutaki kupitia kwenye maisha. Lakini yule adui anayekuja katika ardhi ya Kongo ni lazima awajibishwe humo humo ndani ya Kongo. Sasa basi, ni waombe jambo moja la msingi. Wale wanajeshi walioingia pale wasitoke wakiwa hai. Hawatakiwi watoke pale wakiwa hai. Hawatakiwi watoke pale wakiwa hai. Hiyo ndo kazi ambayo Jules Banza tunataka sasa tukupatie. Kama kweli wewe sio msaliti, hiyo ndo jukumu lako. Tumeambiwa namba ni wanajeshi 1500 wa Kinyarwanda ambao wameingia pale. Wale wanajeshi wa Rwanda wote wanatakiwa wakatwe vichwa. Wote wanatakiwa wakatwe vichwa. Ili tuone kwamba kweli wewe upo kwenye kazi. Sasa kazi unayo. Kazi unayo. Tena kazi unayo. Tena kazi, sikiliza, sikiliza, Jules Banza. Sikiliza, tumesema hivi, kazi unayo. Rudisha imani kwa Wakongomani kwa kuhakikisha kwamba yule adui aliyeingia pale ashughulikiwe. Maana hii michezo mpaka saa hizi sio michezo inayotakiwa kuendelea. Kama mlikubali rushwa ilikuwa ni before, sio right now. No. Kwa sasa hivi hapana. Hamtakiwi muendelee kukubali rushwa. Rushwa itawaponza, rushwa itawawisha. Watu wote macho imeshasimama, macho imeshaamka, watu wote wapo macho hawataki tena kulala. Wakongomani wote walali tena. Na rushwa sehemu ambako watu tena walali ni rushwa mbaya, maana yake itakuisha haraka. Mwanajeshi wa FARDC, achana na rushwa, utakufa, utaacha familia yako wewe. Achana na rushwa, utakufa, utaacha wazazi wako wewe. Achana na rushwa, utakufa, utaachana na marafiki zako unawapenda kuwaona baada ya vita. Achana nayo yote. Simama kwa ajili ya kumtetea Mkongomani hivi kwamba Rwanda iwajibishwe wanavyowajibishwa kwenye masanction kule, na ninyi pia muwajibishwe kwenye ardhi vile vile, ili mradi Kongo iendelee kuwa imara. Tena nasema hivi, hatupigani sisi kwa sisi. Hakuna vita yoyote ile ambayo tunapigana sisi kwa sisi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Badala yake tunapigana na Rwanda. Na ndio kwa maana Rwanda imeagiza wanajeshi 1500 wameingia kwa ajili ya kuja kupigana na nani? Sio kwa ajili ya kuja kupigana na M23, badala yake ni kwa kuja kupigana na Wakongomani, jeshi la Kongo, serikali ya Kongo. Ni vile vile kama vile jinsi unavyoweza kusema kwamba Russia haipigani na Ukraine, badala yake inapigana na Marekani. Asikudanganye mtu. Subscribe Red Pro Media. Manake leo nimeshawashwa tayari.
Hasira nayo nyingi. Leo ilikuwa ni siku ya kuongea vitu vingine ambavyo vinachangamka changamka. Lakini ghafla mnakuja mnatukata pap. Inawezekanaje mnatukata namna hiyo kwenye mudi? Wazalendo, endeleeni kuwa na imara vile vile. Okay? Ushindi unakuja. Hakikisheni tu wale wanajeshi 1500 waliofika pale wasitoke wakiwa hai, warudi wakiwa wamekufa. Na kama watakao ambao hawatarudi basi wazikwe humu Mkongo. Wazikwe tu. Naitwa Boss Elvis na hii hapa ni Red Pro Media. Asante sana kwa muda wako mzuri ambao unaendelea kutupatia.